Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Nena pamoja nasi kupitia kwa neno lako takatifu. Utubariki katika kanisa lako la St. John's Cyprus, ukitutia moyo kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tuketi chini tafadhali. Wakristo wa kanisa letu la St. John's Cyprus, mniruhusu kuwasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka kusema ya kwamba kama kuna kitu imevamia Kenya saa hii ni kitu ambacho kinaitwa hofu. Hii hofu imevamia kutokea mkubwa mpaka mdogo Kenya. Jana niliona picha ya kunishangaza sana. MP wa Webuye East ama sijui Webuye West alipigwa kiboko ya kichwa na kijana. MP anatoka mbio. Hii vijana anaitwa Gen Z wamelete hofu kila pahali. Haijalishi saa hii atakuwa mtu wa kawaida ni afadhali, lakini kukuwa kiongozi ni ngumu. Hata kumbe viongozi wana hofu, na hata watu wamehatarishiwa maisha yao, wengine nyumba zao zimehatarishwa. Hofu iko pahali, magonjwa yamekuwa mengi, watu wana hofu. Hata kukosa chakula imelete hofu, na watoto kuvamia mashule second term imelete hofu. Kitu ambacho nataka kuuliza, je, tutafanya nini kwa hofu ambaye imetupata? Nataka kusema hofu ikiingilia mtu inamfanya asifanye chochote. Fear paralyzes. Kama mtu ako na hofu afanyi chochote, kila wakati anababaika na kutetemeka. Mama mwenye ana hofu kwake hawezi hata kununua sufuria. Kwa nini? Anajua saa zingine hakai hapo sana, kila wakati anakaa akiangalia. Hofu, fear paralyzes. Kitu cha pili, mtu mwenye ana hofu hana matunda. Kila wakati anaangalia hofu. Na ukweli kuhusu hofu, vitu vingi ambavyo tunaogopa si ya kweli. Kuko na mhubiri mmoja alisema alizaliwa Russia, na yeye alikuwa anaogopanga simba kila siku, na ukweli wa mambo ni ya kwamba hakukuwa na simba Russia. Kuna wengine wanaogopanga, wana hofu ya kimila. Nataka nikwambie jamii ingine, kama mtoto wako wa kwanza ni msichana na uamke asubuhi unaenda safari, ukiwa unatembea unaenda safari, na mtu wa kwanza ukutane naye kwa barabara ni msichana, unafanya nini? Ukiangalia kama wewe mtoto wako wa kwanza ni mnani? Msichana. Kwa barabara uende ukutane na mwanaume ndio ule, na unaenda safari, unafanya nini? Mwingine anaingia kwa kichaka hata hakutaka. Sio kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya hofu. Wengine wanaogopa kutupa chafu usiku, utakuwa maskini. Kwa sababu ya hiyo hofu, watu wanasanya uchafu kwa nyumba na wanaleta tu siafu na inawauma wenyewe. Hofu inafanya watu wanakosa matumaini. Hofu inalete shida mingi. Leo Zaburi ambayo tumesomewa ni Zaburi ya 56. Hii Zaburi iliandikwa na Daudi. Daudi aliandika wakati ambaye alikuwa na hofu mingi. Hofu ya Daudi ilikuwa ni gani? Jambo la kwanza, hofu ya Daudi ilikuwa ni ya kwamba kulikuwa na mfalme ambaye alitaka kumuua, kwa sababu Daudi alikuwa amesifika kumshinda. Na watu wakasema Sauli ameua watu 1,000, lakini Daudi ameua watu makumi elfu.
Kwa hivyo Suleimani, mfalme Sauli akapandwa na wivu, akamtupia mkuki na Daudi akahepa, na yeye akamfukuza. Daudi akakimbia kutoka kwa Sauli, na alikuwa amebeba kisu aliyeua Goliathi. Na alipobeba hiyo kisu ya Goliathi akatoroka, akaenda kwa mji ambaye Goliathi alizaliwa. Na alipofika huko kwa Wafilisti, yeye ametoroka. Hofu inakufanya utoroke saa zingine, na saa zingine ukitoroka unatoroka from the frying pan to the fire. Ni kwamba unatorokea hii, unaenda unapata kitu kubwa sana. Yeye alikuwa anatoroka Sauli, na kwa mkono yake amebeba panga ya Goliathi, na ameenda kwa mji ambaye Goliathi alizaliwa. Watu wa mji huo wakasema, ndio huyu aliua kijana yetu, tena amebeba hiyo panga kama ushahidi, sisi tunataka tumuue. Wakamshika, wakampeleka kwa mfalme wao alikuwa akiitwa Abimeleki, na yeye Daudi akashikwa na hofu, akafikiri yeye atauawa, na yeye akajifanya kama mwendazimu, akaanza kuteremsha mate udevuni. Abimeleki alipomuona akasema, mbona mnaniletea mtu mwendazimu? Kumbe Mungu alitumia hiyo ujuzi akamuokoa Daudi, akaepuka. Na Daudi alipoepuka akaandika Zaburi hii ya 56. Leo nataka kusema hofu inaletwe na nini? Daudi anaandika katika Zaburi hii, anasema watu wanataka kunimeza. Hofu inakuja wakati unafikiri watu wanataka kukumeza, watu wananitesa, watu wananionea na wananitakia mabaya. Daudi anaandika, na yeye akawa na hofu. Leo nataka kuhubiri kuhusu dawa ya hofu. Hofu kila mtu ako nayo, hata president ana hofu, hata mjumbe ana hofu, hata minister ana hofu, hata mtu wa kawaida ana hofu. Kila mmoja wetu ana hofu. Leo nataka kuhubiri kuhusu dawa ya hofu. Nataka niwaambie dawa ya hofu ni gani? Watu Kenya wanafikiri dawa ya hofu hii yote tuketi chini tuongee, na saa zingine hata tukiongea sijui kama tutasikilizana. Lakini leo nataka kukuambia kutoka kwa Biblia, je, dawa ya hofu ni gani? Kitu cha kwanza, wewe kubali ya kwamba una hofu. Daudi akakubali ya kwamba hata mimi nina hofu. Kwa nini nakubali hofu? Kwanza, mimi ni binadamu. Binadamu yeyote anastahili kukubali ana hofu moyoni mwake. Wakati mwingine mtu anasema mimi siogopi, mimi ni mwanaume siogopi. Wanasema kuko na mtu mwingine alikuwa anasema yeye haogopi, lakini siku moja usiku alipokuwa amezima taa, kuangalia, hofu ni kitu hatari sana. Kuangalia akaona ni mtu kabisa hapo pale. Yeye akajaribu kuinama, hata huyu mtu anainama. Akajaribu kugeuka angalie hivi, anaona ni mtu kabisa amefika kwake. Akasema mimi wacha nisifanye chochote, hofu paralyzes. Akasema wacha nilale tu nisifungue macho, akitaka kuniua aniue. Na yeye akalala. Kuamka asubuhi anaangalia kwa pole, kuangalia ni longi alihang, akasahau. Na yeye akafikiri ni mambo mingi ambayo tunahofia si ya kweli. Lakini kubali ya kwamba kama mimi binadamu ninakuanga na hofu. Kitu cha pili, mimi kama binadamu sijiwezi. Mimi kama binadamu nakubali hofu kwa sababu ninajua Bila Mungu mimi si kitu. Daudi alipokuwa kwa Wafilisti alijua bila Mungu yeye sio kitu. Watu walitaka kumtesa, wakamdhihaki, wakamuonea, wakamsengenya, lakini yeye akasema, ingawa nina hofu, mimi natambua mimi ni binadamu, mimi natambua mimi siwezi, na natambua mimi nanyenyekea. Bila Mungu sifiki popote. Kuna hofu nyingi ambazo tuko nazo, hatujui mwaka kesho itakuwaje, hatujui hali ya Kenya iko aje, lakini tunatambua bila Mungu hatuwezi. Ni vizuri uwe na hofu ya kweli. Hofu ya kweli ni kuhofu Bwana, ni kumwogopa Mungu. Biblia inasema kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima. Hofu, kubali ya kwamba mimi kama mwanadamu nina hofu. Kitu cha pili, kama una hofu, dawa ni kungojea rehema za Mungu. Daudi hapa anaanza kusema, E Mungu unirehemu, maana yuko anayetaka kunimeza. Ukiwa na hofu, baada ya kukubali ya kwamba nina hofu, kitu cha kwanza, ngojea rehema za Bwana. Pale kwa rehema za Mungu tunapata msamaha. Hofu zingine inaletwa na dhambi ambaye tulitenda kwa maneno, kwa mawazo, kwa matendo. Dawa sio kuficha dhambi. Dawa ni kwenda na kungojea rehema za Mungu ili Mungu akusamehe. Wakati mwingine hofu inaletwa na kukosa amani, lakini ukingojea Bwana na rehema zake, yeye hasamehi tu peke yake, yeye pia anarejesha katika jina la Yesu Kristo. Anarejesha pahali ambapo kulikuwa kumekosa matumaini, analete matumaini. Anarejesha pahali ambapo kulikosa amani, analete amani. Anarejesha pahali ambapo uhusiano ulikuwa umevunjika, uhusiano ukarudia. Anarejesha mtu ambaye alikuwa ametoroka, huyu mtu akarudi. Daudi alirudi Israeli, sio tena kama mtu aliyetoroka, alirudi kama mfalme. Katika hofu, tegemea na tumainia, tarajia na ngojea rehema za Mungu. Nikiwa na hofu, naangalia rehema za Mungu. Ukitorokea mwanadamu, yeye atakutesa, atakuhesabia dhihaka. Binadamu atakusengenya, binadamu atakusema. Lakini nikiwa na hofu, nitaangalia upande huu na nitarajie kutoka kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Naomba kila siku ukikuja kanisani, ndiposa kanisa yetu iko na msalaba. Unajua kwa nini msalaba? Unasema ingawa niko na hofu zangu nimekuja naye, lakini hapa kwa msalaba mimi nategemea rehema. Tena nyinyi mko na msalaba mbili, iko moja, iko ingine. Kama huoni hii, unaona hii. Yaani unasema mimi nangojea rehema, nangojea rehema, nangojea Mungu anisamehe. Mimi nangojea Mungu anirejeshe. Na yule ambaye tumekosana, mimi nategemea, nina hofu mingi, lakini natarajia Bwana anirehemu. Kitu kingine, natarajia Bwana anipe matumaini kila siku. Jambo la tatu, wakati niko na hofu, mimi namtumainia Bwana. Daudi alimtumainia Bwana. Na hata wewe wakati uko na hofu, ninaomba umtumainie Bwana. Wakati mwingi hofu inafanya watu wanakosa baraka. Biblia inasema kuko na mama moja alitokwa na damu miaka 12, 12 years. Yeye alikuwa na hofu kila wakati, hata angeenda mbele ya watu kwa sababu aibu ingetokea wakati wowote. Na wakati mwingine hofu ni wewe mwenyewe unabeba. Hata saa zingine hakuna mtu anajua, lakini wewe unafikiri kila mtu anajua.
Wakati mwingine hofu inafanya sisi kama wanadamu tunasumbuka, mpaka siku moja hofu inaondoka wakati unapokubali kumtumainia Bwana. Huyu mama akasema, hii aibu nimebeba miaka mingi. Tena pesa za huyu mama ambaye alikuwa ametumia kwa waganga, chenye waganga walifanya, walichukua pesa yake na wakamwachia ugonjwa yake. Unajua watu wasali kitabu wakitembea pahali walikuwa wanamaliza tu makuku ya watu kwa area, lakini shida wanapakisha. Wakimaliza anapanda baiskeli anarudi Kamukuywa, mwachia mashida zenu. Amesema ametoa vikumba na ametoa hivi vitu yote, lakini hakuna kitu ametoa. Chenye amepunguza ni kuku kwa area, na yeye anaenda na nyinyi mnabakia na shida zenu ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa, hata milele. Mnaendelea na hofu. Mtoto ana malaria, unasema ametupiwa mifupa. Mtoto ana shida ya kiafya, unasema ni jirani. Ni kwa sababu ya hofu. Lakini dawa ya hofu namba 3, tumainia Bwana. Na ukimtumainia Bwana Mungu wetu anaweza mambo yote. Huyu mama akamtumainia Bwana. Hebu angalia akitoka nyumbani kwake asubuhi, wengine wakisema wewe mama, na damu ikianza kutoka mbele ya watu si ni aibu? Akasema hapana, matumaini yangu naweka kwa Bwana. Akasema nikiguza vazi lake mara moja, shida yangu itakoma katika jina la Yesu Kristo. Hata leo nakwambia tumainia Bwana. Songa mbele kwa imani. Haijalishi ni hofu gani uko naye, umeingia naye kanisani St. John Cyprus. Haijalishi ni hofu ya kiafya, hofu ya kusumbuka, ama ni watu wanafanya usikie umeteseka, umeudhiwa, na hata umejiangalia ukajiona ni bure. Hiyo hofu zote ninaomba katika jina la Yesu Kristo, kubali weka matumaini yako kwa Bwana. Guza vazi la Yesu Kristo, nawe utapona katika jina la Yesu Kristo. Daudi alipoweka matumaini yake kwa Bwana, anasema hofu yangu, anasema hapa, siku yangu ya hofu nitamtumainia Bwana. Hata mimi nasema leo katika hofu yako, weka matumaini kwa Bwana. Unaweza weka matumaini kwa polisi, polisi siku moja wakutoroke. Kama juzi bunge, nafikiri kulishangaa, sijawahi kuona kitu kama hicho. Ilibidi wabunge watoroke underground. Polisi nguvu iliisha. Kumbe inafika pahali nguvu ya wanadamu inaisha. Kumbe inafika pahali marisasi inaisha. Lakini ukiwa na hofu yako, ninaomba uweke matumaini kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kama vile huyu mama aliweka matumaini na damu ingawa ilitiririka siku hizo zote, huyu mama katika jina la Yesu Kristo akaweka matumaini kwa Bwana. Na alipoweka matumaini kwa Bwana akaguza vazi. Hata watu wengi walikuwa karibu na Yesu, lakini huyu mama alijua pahali pa kupeleka hofu zake. Wale ambao wanapeleka hofu kwa waganga, wale ambao wanapeleka hofu kwa mwanasiasa. Niliwaambia siku moja, tulikuwa na hofu kanisa ingine ndogo, hata Cyprus ni kubwa. Hiyo kanisa ilikuwa na watu 6 peke yake. Tulikuwa na hofu, madirisha na milango hiyo kanisa haikuwa, ilikuwa kanisa ya matope. Na unajua kanisa ikiwa kama hiyo usiku, watu wanafanya maneno ya kushangaza kwa kanisa. Tukawa na hofu tuweke madirisha na milango peke yake. Pesa ambayo tulihitaji shilingi 7,000, 7,000. Tukawa na hofu. Lakini katika hofu yetu Mungu akatusaidia tuweke matumaini kwa Bwana. Lakini kabla ya kuweka matumaini kwa Bwana, kama wanadamu tukatafuta msaada dunia hii. Mimi na Leirida mmoja, siwezi sahau, tulienda kwa mheshimiwa mmoja saa 12. Leirida aliniamsha saa 12 asubuhi. Padri, bado unafanya nini padri? Amka! Nikaamuka. Hata sijanawa uso, Ilikuwa siku hiyo hata sijaoa, nakaa peke yangu. Padri amenilerida, ameniamsha saa 11, twende tutafute pesa kwa mwanasiasa. Nikaimba tu mbele nina endelea, uso nimesahau kunawa, hata chai sijakunywa, sijui tulitarajia tutapata chai huko. Tukakaa na Leirida nje kwa hiyo boma. Mungu alitusaidia. Kumbe Mungu anachunga watumishi wake. Wanasema iko umbwa kali, lakini ilikuwa iko kwa compound. Tukakaa kwa mheshimiwa, kumbe watu wanajua timing kutushinda sisi, wale hatujui timing ya mheshimiwa. Tukafika saa 1 kamili, watu wanajua timing, wakafika saa 1:30, wakifungua mlango au wamejaa, sisi hata hatuna kiti. Chai ikakuja ikakwisha, hatukupata. Mheshimiwa aliponiona na kola akasema, padri na Leirida walikuwa walimu naye zamani. Akasema, kujeni hapa mbele nyinyi mseme maneno yenu, mlifika mapema. Tukasema tuna harambee tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka wa 07. Unahitaji uwe mgeni wa heshima. Yeye akasema nimekubali, na mwende mprint card mweke jina yangu. Tukatoa 1,000 yenye ilikuwa kwa akaunti ya kanisa. Hofu inafanyanga watu wanafanya maneno ambaye haiko. Tukatoa pesa, hata badala tungenunua kadirisha moja ya mbao, tukatoa 1,000, tuka print card, tukaweka jina ya mheshimiwa. Akasema mnaweka kama chief guest. Akasema msitaahirishe. Hofu ikafanya tukaahirisha tarehe 2 mpaka tarehe 9. Na yeye akasema siku hiyo atapata pension, atatuletea pesa kama mchezo. Wacha ifike siku hiyo. Tena mimi nikaweka harambee kwa hiyo local church. Tumekaa na mzee mmoja wa hiyo kanisa, saa hii hayuko pamoja nasi, ametutangulia. Akaniambia, mchungaji, kama ungefanya vizuri hata tungefanyia kwa mother church. Sasa sisi watu 8 tutapataje 7,000? Hofu ikaongezeka. Lakini Biblia inasema katika hofu yangu nimtumainie nani? Bwana. Mimi nikajikaza nikamwambia mzee, weka matumaini kwa Bwana, hata tusipojaza saa hii Mungu atafungua njia ingine. Tukaendelea kukaa. Kuna mtu hatukualika akakuja kwa kanisa. Unajua saa zingine ukiwa na hofu unaangalia wanadamu, unasahau kuomba. Wewe mwenyewe unang'ang'ana kutafuta, kumbe Mungu ametufungulia njia. Baada ya mimi kumaliza ibada, ndio tungojea harambee, nikaenda kutoa nguo ili tufanye harambee. Tumefika watu sasa 10, haionekani. Lakini katika hofu yako mtumainie Bwana. Haijalishi ni hofu gani, mtumainie Bwana. Nataka niwaambie wapendwa, mtu mmoja akakuja na baiskeli, ametumwa na mheshimiwa na ametuletea shilingi 200. Hofu ikaongezeka sana. Sasa hata nikasema kwa nini tulitoa pesa ya kanisa kuprint card? Ukitegemea mwanadamu unapiga hesabu ya hasara. Tulitoa 1,000, tumepata ngapi? 200. Lakini tukatumainia Mungu. Mimi nilikuwa na shilingi 500 nikatoa. Kukakuwa na mama mmoja ametumwa na our mother church, ilikuwa inaitwa St. John's, wamechanga 2,000, ikawa 2500. Hiyo kanisa wamechanga 2,000. Hai, nikaona kumbe Mungu yuko hapa. Hata kwa watu wachache. Tulikuwa na hofu watu ni wachache, 5,000. Ule mgeni mwenye alikuja akasema hii kanisa sisi tunakujanga table banking, haina milango. Tunaingianga tu na kufanya table banking. Watu wa table banking walisikia, hamkutualika, lakini walisikia iko harambee kwa hii kanisa, nao wameleta 2,000. Na baadaye ikawa shilingi 8,000 ndio tulichanga kwa hiyo kanisa. Nikasema kumbe ukimtumainia Bwana, hata pahali ambapo hakuna njia anafungua njia. Pahali ambapo kuna kosa anajaza. Ukitumainia Bwana pahali ambapo kuna ugonjwa anaponya. Mtu mmoja aliambia Bwana, mimi ni mkuu wa majeshi, Haustahili kukanyaga kwangu, lakini sema neno moja na mtumishi wangu atapona. Hata leo hapa tukiwa na hofu nyingi, Cyprus tunasema ni wachache, tunasema nini, tunasema ni mimi, lakini kwa hofu yetu tumtumainie Bwana. Tumwambie Bwana, sema neno moja na Cyprus itapona, na Cyprus itajenga kanisa, na Cyprus itasimama, na Cyprus itainuka. Na yeye amejenga misingi kwa kanisa hili, na nguvu za kuzimu haiwezi kushinda kanisa. Kanisa litasimama na itaendelea katika jina la Yesu Kristo. Nikimalizia, katika hofu yangu nitaweka matumaini yangu, nitaweka matumaini yangu kwa neno la Mungu. Neno lake ameahidi hatatuacha. Ameahidi katika neno lake atatuponya. Ameahidi katika neno lake kusimama pamoja nasi. Ameahidi katika neno lake atakuwa pamoja nasi mpaka mwisho. Daudi aliweka matumaini kwa neno lake. Aliyefukuzwa akawa mfalme. Aliyekuwa amesahaulika jina lake mpaka leo tunasoma, na yeye ni kati ya uzao wa Yesu Kristo. Ninaomba ya kwamba tuweke matumaini kwa neno la Mungu. Ukiweka matumaini kwa wanasiasa, kazi bure. Ukiweka matumaini, na hata siku hizi kwa harambee hawakuji, wamecancel, wanaogopa. Hofu iko kila pahali Kenya, lakini wewe weka matumaini yako kwa neno la Bwana. Saa zingine umekuja na hofu nyingi leo kanisani, sijui kwa nini Mungu amekuleta Cyprus, lakini nataka nikuambie, kubali ya kwamba una hofu. Wakati mwingine hofu, hata watu wenye wanakunywa nguli nende kama rua nende changani, hofu tu. Hata watu wanaenda kwa waganga ni hofu. Hata watu ambaye wanazunguka hawakai kwa boma yao ni kwa sababu ya hofu. Unajua hata wanaume wana hofu. Anaenda pool, anaenda wapi, ni hofu, hataki kukaa hapo. Saa zingine maneno ya hapo itamsumbua sana, na watoto school fees. Lakini hofu yetu, kitu cha kwanza, kubali, usitoroke, kubali hofu yako. Kitu cha pili ni ya kwamba wewe ukiwa na hofu, tegemea, tarajia kutoka kwa neema, rehema zake Mwenyezi Mungu. Kitu cha tatu, weka matumaini kwa Bwana. Kitu cha nne ni ya kwamba kuwa na imani kwa neno la Mungu. Mungu wa amani awabariki wapendwa. Sijui una hofu gani, lakini leo nataka tuweke mbele za Bwana. Simama pahali ambapo uko ukiwa na imani, tuweke, tumwambie Bwana ambaye anaweza mambo yote, ambaye anatibu na kuponya hofu zote, na ambaye anatembelea kila mtu. Na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Sisi kama wanadamu tuko na hofu nchini Kenya. Hatujui nini itafanyika kesho, lakini tunaweka matumaini yetu kwako. Kama vile Daudi alipokuwa na hofu na akaweka matumaini kwako. Leo tunaomba utupe dawa ya hofu, utusaidie tukubali tuna hofu kama wanadamu. Pia Baba mwema, katika jina lako, jina la Yesu Kristo, utusaidie Bwana Mungu tuweze kutegemea rehema zako, tukuweke matumaini yetu kwako, utuguze, utuponye, utufungulie njia pahali ambapo hatuna njia. Baba mwema, pahali ambapo tumekosa matumaini, tupe matumaini. Utusaidie tuamini neno lako ambalo ni kweli. Umeahidi ya kwamba hutatuacha, utasimama pamoja nasi. Turudi nyumbani tukiwa tumerejeshwa. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwema, na asante kwa sababu umetenda. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Mungu wa amani awabariki.
Amen.
Na injili ni lazima Mbarikiwe sana.
Iendelee.